Sasa pamoja na kuwapima madereva wa pande zote mbili, kurudia vipimo, basi tuangalie swala la muda. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tutachukua vipimo, lakini dereva ataendelea na safari, kwa maana kwamba kwa sababu tutakuwa na taarifa zake ambazo atakuwa ameziacha. Kama kutaonekana kwamba yule dereva alionekana ni negative huko alikopimwa na alivyopimwa mara pili akaonekana ni positive, basi tutamfuatilia na kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo wenzetu pia walikubaliana na hilo. Kwa maana hiyo sasa mpaka wetu ni shwari, madereva hawasubiri, hawakai tena, wanapimwa upande mmoja, wanapokwenda upande wa pili kwa kipimwa tena hawasubiri majibu, wataendelea na safari, isipokuwa ikaonekana kwamba dereva yule amepata maambukizi, basi tutamfuatilia na kuchukua hatua stahiki, ikiwemo hatua ya kumtaarifu juu ya matokeo ambayo yeye ameyapata. Kwa hiyo niseme tu kwamba mpaka wetu umerudi katika hali ya kawaida na shughuli zetu zote zinaendelea kama kawaida. Wito wangu kwa wafanyabiashara waendelee kutumia mpaka wetu wa Namanga. Mpaka wetu umefunguliwa, shughuli za kibiashara zinaendelea. Tulikuwa na magari zaidi ya 700, mpaka sasa hivi karibu magari 200 yamekwisha pita katika mpaka wa Kenya na karibu magari 50 yameshapita kutokea Kenya kuingia Tanzania. Kwa hiyo niseme tu kwamba na mpaka wetu ni masaa 24, waondoe hofu. Na bahati nzuri katika muda wote huo hakuna jambo lolote baya limetokea, hakuna mtu yeyote aliyeugua corona, pamoja na kwamba tulikuwa na wageni wengi sana, madereva zaidi ya 700, na tulikuwa na malori mengi, yote yameondoka yamekuwa salama, hakuna chombo kilichoibiwa, hakuna dereva aliyepata shida yoyote. Kwa hiyo niwahakikishie usalama upo kwa 100%. Watu waendelee kutumia mpaka wa Namanga ambao ni mpaka maarufu katika biashara mbalimbali na ni mpaka maarufu katika usafirishaji mizigo na ni mpaka maarufu ambao wakati wote una accommodate na kuhakikisha kwamba unamjali sana mtumiaji wa mpaka wetu na kumweka kuwa yeye ni mtu wa kwanza, ukizingatia kwamba sisi kama Tanzania tupo kwa ajili ya Watanzania, tupo kwa ajili ya biashara, tunahitaji wawekezaji na magari yote yanayopita kutokea nchi zingine yanapita katika mpaka wa Namanga. Kwa hiyo tuseme waendelee kutumia mpaka wetu, tunawakaribisha na tupo tayari. Lakini vile vile sasa mpaka wetu kama unavyofahamu unapitisha watalii wengi kuja katika mkoa wetu wa Arusha au ukanda wetu wa kaskazini. Na nitoe wito kwamba mpaka wetu sasa upo wazi, watalii pia wanaweza kuutumia, na tunawakaribisha kwa mikono miwili na tupo kwa ajili yao kuwahudumia.